Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Habari, karibu katika Temu Sports Updates ambazo tunakuletea leo. Kuna mchezo ambao unachezwa muda huu katika ligi kuu nchini Uingereza, mchezo ambao unaikutanisha timu ambayo iliyoko nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya Uingereza na timu ambayo iko nafasi ya 19 ambayo anacheza Mbwana Samatta, Mtanzania mwenzetu huyu. Lakini pia timu ya Leicester City wameweza kuwa na msimu mzuri sana ambao wameweza kuwa ni timu ambayo inashika nafasi ya tatu mpaka muda huu. Nikujuze tu kikosi cha Astonvilla ambacho kikiwa kinaongozwa na Jack Grealish, raia huyu wa Kiingereza ambaye ni kapteni wa Astonvilla, ameanza kuanza golikipa wao Pepe Reina, namba 2 amecheza Gilbert, yuko Angels namba 3, yuko Mings, yuko Targett, pia yuko Douglas Luiz, yuko Nakamba raia huyu wa Kizimbabwe, pia yuko Orihen, pia yuko Hel Muhammad, yuko Mtanzania mwenzetu Mbwana Ali Samatta, pia yupo Jack Grealish. Kwa hiyo kwa kikosi hiko tunaona Mbwana Ali Samatta ameweza kuvunja rekodi nyingine tena. Tangu asajiliwe mwezi Januari ameweza kuanza katika mechi zote za Astonvilla ambazo Astonvilla wameweza kucheza. Kwa hiyo nikujulishe tu Mbwana Ali Samatta kama leo ataweza kufunga, atakuwa amefunga katika mechi tatu ambazo ameweza kucheza akiwa Astonvilla ambayo inaongozwa na Dean Smith. Lakini pia ni kujuze tu Astonvilla ambao ina pointi 25 katika nafasi ya 19, leo wana wakati mgumu sana wa kuweza kutafuta matokeo ili waweze kuona jinsi gani ambao wanaweza wakajinasua kutoka wasishuke daraja. Lakini Mtanzania mwenzetu ambaye tunamwombea Mbwana Ali Samatta aweze leo kuwa na siku nzuri na mechi nzuri, aweze kuweza kuscore ili mashabiki wa Astonvilla na ulimwengu mzima umuone ni aina ya mchezaji ambaye ni top scorer ambaye tunamuona katika mchezo uliopita dhidi ya Manchester City katika uwanja wa Wembley wa finali, ameweza kupata goli lake ambalo hilo goli lilifanya timu ya Astonvilla kuweza kuanza kuimba tena na kuamini kwamba wangeweza kushinda mchezo huo. Mchezo huo ambao ulipigwa hapo Wembley katika juma lililopita, mpaka mechi inaisha Astonvilla waliweza kufungwa goli 2-1. Lakini Mbwana Ali Samatta yeye kwake ilikuwa ni faida kwa sababu waliweza kuweka historia ya kuwa Mtanzania wa kwanza kuweza kufunga goli katika uwanja wa Wembley na kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza fainali katika uwanja wa Wembley, pia na kuwa mtu wa kwanza ambaye amecheza mechi ya kwanza katika uwanja wa Wembley na kuweza kufunga goli. Lakini Mbwana Samatta na rekodi zake hizo zote anaweza kuwa na kiti cha moto leo katika mchezo huu dhidi ya Leicester City ambao utamfanya yeye kuwa kama mbogo ambaye anatafuta matokeo ili kuweza kuinusuru timu yake. Lakini sisi kama Watanzania tuko nyuma yake na tukiwa tunaamini kwamba Mbwana Ali Samatta yupo katika timu bora na timu ambayo inaweza ikamfanya Mbwana Samatta kuonyesha dunia nzima kwamba yeye ni aina ya mchezaji ambaye anaweza kucheza timu nyingine ili aweze kufikia katika malengo yake ambayo anayataka.